Uzuri wa mtu sio sura yake, sio umbile lake. Uzuri wa mtu sio rangi yake, sio mwonekano wake, sio mavazi yake, sio ana mali gani, sio anamiliki nini. Uzuri wa mtu ni yale anayofanya, yanayotokana yale anayowaza. Ikiwa kuna kijana unatafuta kuoa, ni kushauri ushauri mzuri, usije ukathubutu kujaribu au kuangalia vitu vya nje, mfano wa mwili kuwa mkubwa, mdogo, mnene, mwembamba, mrefu, mfupi, mwanya, rangi na vitu vingine kama hivyo. Ikiwa kuna binti unaolewa, ni kushauri sana usije ukaangalia vitu vya nje, mfano kuwa na mali, mrefu, sio ana muonekano fulani, handsome. Nikwambie, maisha ni zaidi ya kile ambacho umepewa taarifa au una taarifa nacho. Maisha, yani kwa mfano ukizungumzia kitu kinachoitwa ndoa, ndoa ni zaidi ya watu kulala kitanda kimoja. Ndoa ni zaidi ya watu kuzini, kuvuliana nguo. Ndoa ni zaidi ya hivyo. Ndoa ni zaidi ya vile ambavyo vinanenwa umitaani, sijui kanga moja akiingia mme wako, sijui akifanya hivi mvulie nguo, baki na chupi. Ndoa ni zaidi ya hivyo. Zaidi ya hayo, anaweza akawa ni kiumbe ambaye atawaka tamaa hata kwa wanawake wengine. Watu kuoneana shauku, watu kupendana, watu kukaribiana kunaweza kukatokana na kufanikisha mambo. Mimi na ndugu yangu mmoja hapa niko naye karibu sana, na siku nyingine huenda nitakuja naye kwenye kamera. Anaitwa Engineer Nodi Amri, niko naye hapa Kikosi Kazi cha Injili. Yule ndugu yangu tunaelewana sana. Kuna maneno mengi ambayo akiongea au nikiongea au tunavyojibizana, mtu akituona tunaongea anaweza kadhani tunagombana. Lakini tunapoelewana sana ni kwa sababu yeye siku zote anatafuta kuwa ni mtu anayefanikisha sana mambo. Mimi siku zote natafuta kuwa ni mtu nitakayefanikisha sana mambo. Kwa hiyo mimi nikimuona najivunia kuwa karibu naye kwa sababu yeye ni mtu ambaye mi napata sifa njema kwake. Yeye akiniona anajivunia kuwa karibu na mimi kwa sababu yeye anapata sifa njema kwangu. Alikadhalika hata kinachoitwa ndoa, ndoa inaweza kuwa imara. Ni ndoa ambayo mwanaume anajivunia kupata sifa njema kwa mke wake, mwanamke anajivunia kupata sifa njema kwa mume wake. Hiyo haitegemei maumbile, maidia. Popote ambapo mtu huyu atapita, atakuwa anaona fahari ya mambo mengi ambayo mtu huyu